Jionyesha mbele yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Mungu makofi mazuri. Haleluya. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi kukabili Beth-safoni. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hakukuwa na makaburi katika Misri umetutoa huku ili tuwe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia Misri kuliko kuwa jangwani.
Haleluya! Neno la Bwana linatuambia kwamba Farao akaangalia akaona ya kwamba hao watu wametoroka kwa ujeuri. Kwa hivyo hawakuwa wameachiliwa na Farao waende, walienda tu kwa ujeuri, Farao akiwa hataki. Maandiko inatuambia wakati ambapo walienda, wakati ambapo Musa aliambiwa na Mungu, enda katika ile bahari ya Shamu pale, ukae pale. Musa alikuwa na njia kwamba alikuwa anajua kuna kitu Mungu atafanya, lakini watu, neno la Bwana linatuambia wakati ambapo watu waliangalia nyuma, waliona Farao anakuja na jeshi yake, kwa maana Farao alisema katika moyo wake, kwa nini tumeachilia watu waende ili wasitutumikie tena? Ni jambo gani tumefanya? Kwa nini wameenda? Akachukua magari. Neno la Bwana linatuambia akachukua magari za wanajeshi, magari 600 ikiwa imejaa wanajeshi. Kwa hivyo Farao alichukua jeshi ya kila aina ya Misri. Kuna jeshi tumeambiwa ilikuwa inatembea na miguu, kuna ya magari. Kwa hivyo alikuwa amechukua jeshi yake yote. Ni kama vile mnaona Kenya kuna Navy, kuna AP, hata Kenya polisi wako, hata wale wengine jeshi yao, kuna Kenya Air Force. Hao wote wakakuwa wanafuata wana wa Israeli, lakini wana wa Israeli wakaangalia, wakaona watu wanakuja na magari, wakaangalia, wakaangalia nyuma, wakaona jeshi inakuja, na wanajua vile jeshi inatendea watu. Wakaangalia, wakaona kuna wakulipua, wakaanza kulilia Mungu, kila mtu akaanza kuomba. Lakini wacheni niwaambie watu wa Mungu, wakaanza kutetesha Musa. We Musa ndio ulituambia unatutoa katika nchi ya Misri, unatuhamisha. Kwa nini tunahama huko? Na huko ndio tulikuwa tunakula malenge, huko ndio tulikuwa tunakula meloni. Lakini sasa wewe ona ndio hawa maadui sasa, ona wale watu walikuwa wanatupiga, ndio hawa wanakuja. Niambie tutafanya nini? Kwa nini unataka tukufie hapa? Si afadhali tungekuwa huko tuwatumikie kuliko kufa hapa jangwani? Na kuuliza wewe Musa, kwani haukuona huko kuna makaburi? Ili tukufie hapa tutazikwa wapi? Watu wakaanza kuteta.
Oh, haleluya! Pigia Mungu makofi mazuri.
Imagine wakaanza kuteta, wakaanza kutetesa mtumishi.
We, tunimalize maandiko. Juu venye unateremka ndio neno inaendelea ikiwa tamu. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 19. Mstari wa 13.
Musa
Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu
mkaona wokovu wa Bwana
atakawafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mnaoona leo
hamtaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Pigia Mungu makofi.
Amen.
Neno la Bwana linatuambia Musa akaambiwa na Mungu, nena na hao watu, waambie waache kulia, waambie waache kupiga kelele. Mimi ndiyo Mungu nawapigania leo. Kila mahali mtu wako asimame tu na asijaribu kurudi nyuma, asimame tu aone wokovu wa Bwana, kwa maana ni Bwana amesema atawapigania ninyi mkiwa mmenyamaza kimya. Nataka niwaambie siku ya leo, watu wa Mungu, kuna Mungu.
Mungu anaenda kukutoa ile maisha ambayo unakaa, ile maisha ambayo unakaa. Mungu anakutoa kwa hiyo maisha, anakupeleka level ingine. Ile roho ambayo iliyokufunga ya Farao, nataka nikuambie kuna Jehova anaenda kukupigania. Mungu akanena na wana wa Israeli akawaambia, msimameni tu
muone wokovu wa Bwana, muone vile Mungu atafanya sasa. Pigia Mungu makofi mazuri.
Haleluya. Waliambiwa simama tu, acha kuteta, kwa maana wakati vita inakuanga inakuandama, wakati maadui wamekufuata, saa hiyo ndio mtu anaanza kuongea, wanaanza kuomba maombi. Ile maombi walikuwa naomba haikuwa maombi ya kutukuza Mungu, walikuwa ya kutetesa Mungu. Wanauliza Mungu maswali, kwa nini Mungu unataka tukufia hapa? Si afadhali ungetua? Wengine wanasema Mungu, nimeona umeniacha. Haleluya.
Lakini Mungu ndiye alikuwa amesema waende pale ili waone wokovu wa Bwana. Pigia Mungu makofi mazuri. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Mwambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako unyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya. Nao wana wa Israeli watapita katika bahari katika nchi kavu. Na tazama, nami tazama, nitafanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakavyo kwisha kupatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu iliyoondoka hapo mbele yao ikasimama nyuma yao. Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli. Hapo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini ilitoa nuru wakati wa usiku. Na hawa hawakuwakaribia hawa usiku kucha. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki. Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji kagawanyika, wana wa Israeli wakaenda ndani katika bahari, katika nchi kavu, nayo maji yaliyokuwa ukuta kwa mkono wa kiume, mkono wa kushoto. Wana wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yote na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akaichungulia jeshi ya Wamisri katika ile nguzo la moto na ya wingu, akaifadhaisha jeshi ya Misri katika ile nguzo la moto na la wingu, akaifadhaisha jeshi la Misri, akaondoa magurudumu ya magari yao, hata wakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari, maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari karudi kwa nguvu zake, Wamisri wakakimbia mbele yake. Na Bwana akawakutania mbali hawa Misri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao.
Hakusalia hata mtu mmoja. Pia Mungu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linatuambia kwamba Mungu ndiye alinena na Musa, kwa maana Mungu aliangalia akaona watu wake wanateseka pale Misri, akaambia Musa, nimekutuma na kutuma pale kwa Farao, enda ukondoe watu wale mahali pale. Neno la Bwana linatuambia kwamba wakati ambapo walitoka pale, kwa maana Mungu alikuwa anataka kuwahamisha, alikuwa anataka kuwatoa katika hiyo nchi, hawapeleke nchi ambayo iko na maziwa na asali, hawatoe katika nchi ya mateso, hawatoe mahali walikuwa wanapigwa, mahali walikuwa wanafanya kazi ya mshahara. Wacheni niwaambie watu wa Mungu, wa mwana wa Israeli, ile kazi walikuwa wanafanya pale, walikuwa wanafanya kazi ya mashamba, kazi ya mijengo ya kuchunga, zile kazi mbaya mbaya, zile watu wanaona ni kazi mzito. Wamisri walikuwa na kazi starehe, walikuwa wamekalia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanaangamia, wakaomba Mungu, ndiposa Mungu akatuma nabii, Musa akamwambia, enda pale ili uokoe watu wale. Akaambia Musa, enda kwa ile bahari, enda uweke kambi yako hapo, hapo ndio nitaanza, hapo ndio nitaanza kufungua njia. Mungu akaambia Musa, hapo tu, hapo mahali uko jangwani, hapo unaona kuna bahari, hapo ndio nitatengeneza njia. Mungu akanenea Musa akamwambia, kaa hapo, ambia watu wakuwe hapo na wasiende mahali. Na Farao akijaribu kuwafuata, lazima nitajipatia utukufu. Pigia Mungu makofi mazuri. Neno la Bwana linatuambia Farao akiwa pale akaangalia, akaona ule mtu alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Farao akaona ametoroka. Ule mtu alikuwa anafanya